Na tukirudi kwenye basketball, kwenye upande wa basketball, ulishaenda hadi Marekani kwa sababu ya basketball. Ndoto zako kwenye upande huo zipo vipi?
I say, nilikuwa na ndoto kubwa sana miaka 5 iliyopita nyuma za kufika mbali kupitia mpira wa kikapu. Nilibahatika kwenda Marekani kwa sababu ya basketball, nilipata scholarship, nienda kufanya majaribio. Na mshukuru Mungu majaribio yalienda mazuri, ila changamoto ilikuja kipindi cha corona ilipoingia. Corona ilipoingia ndio ilinirudisha Tanzania na nilikuja kuongeza visa. Sasa kutokana na hiyo COVID ilivyoingia ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ni lazima mimi kubaki hapa mpaka pale mambo yatakapotulia. Na hata mambo yalipotulia, nchi za wenzetu wajua zimeathirika sana kwenye uchumi, hasa janga hili la corona. Mtu unapopata ukaribisho wa kwenda nje, gharama kubwa inakuwa ni yule mtu anayekutunza pale, kukuhudumia kila kitu, chakula nini. Kwa hiyo mpaka pale financial yao itakapokuwa vizuri, nafikiri ndo wataniita tena, ila sijakata tamaa, ndio maana na bado napambana. Mi ndoto yangu kubwa ni kuwa kocha wa basketball, ndio ndoto yangu kubwa, kwa sababu nikisema kwamba niwe mchezaji mkubwa niko kwenye umri ambao ni sasa hivi nitakiwa niwe mchezaji mkubwa nchini Marekani, kina LeBron James. Mimi sasa hivi na miaka 29, kwa hiyo miaka 29 ni mkubwa. Kwa hiyo sifikiri kama hapo baadaye naweza nikawa mchezaji mkubwa zaidi kutokana na umri wangu, ila sasa hivi na kitu ambacho nakikazania ni kuwa kocha wa basketball.
Na nimeona pia kuna baadhi ya movie ambazo umeshawahi kuigiza na unaendelea kuigiza. Plan zako pia au ndoto zako kwenye upande wa uigizaji zipoje?
Ni plani kubwa sana kwa sababu mimi bro na vipaji tofauti tofauti, ukiachana na mipira, pia ni mwigizaji, nafanya sanaa. Natamani sana kufika mbali kupitia sanaa pia, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho nakipenda. Sio nafanya kwa sababu naona watu wanafanya, hapana. Nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda toka moyoni. So ambapo sasa hivi tuko location, kuna tamthilia ambayo tunaiandaa inaitwa Mada Mbili, ambayo Mungu akijalia, mambo akiwa sawa, bajeti zetu zikiwa vizuri, tutaiachia. Yes.
Sawa, na kuna siku moja nimepita Instagram nikaona umecomment. Kuna mtu aliuliza swali, mwanamke gani ambao unamkubali sana? Nikaona pale umemention Irene Uwoya na mwingine simkumbuki. Vipi, tayari ushawahi kukutanaga naye ukazungumza naye?
Hapana, sijawahi kukutana na Irene Uwoya au Lina, maana mimi wanawake ambao nakubali Lina, napenda kazi zake, napenda anavyoimba, ni msanii mzuri, hata muonekano wake pia unavutia. Vile vile Irene Uwoya kwenye sanaa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo namfuatilia sanaa muda mrefu sana, toka anaigiza miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi. So ni mtu ambaye nampenda sana, napenda sana kazi zake.
Yaani unampenda kwa kazi zake au unampenda kimapenzi?
Nisema kwa kimahusiano nitakuwa ni muongo kwa sababu na imani ya Irene Uwoya ni mwanamke mzuri. Pia atakuwa na mtu, hawezi kukosa mwanamume. Japo ni nafasi ambayo kila mwanamume anaitamani. Hata mimi nilikuwa naitamani, lakini naona ni kitu ambacho hakiwezekani kutokana na madaraja ambayo tupo. Daraja ambayo nipo mimi na Irene Uwoya ni madaraja mawili tofauti. Yeye yuko juu, mimi niko chini. So ni kitu ambacho japo kwenye mapenzi kila kitu, japo mambo yanawezekana, lakini naona sio wakati sahihi.
Na the Giant Julius Tolu mwenyewe mnyama, mwanamke wa namna gani ambao unampenda? Unajua sisi vijana hata vijana tulikuwa tumekaa wanasema bana, mimi namtaka mwanamke wangu awe mweupe, awe mfupi, awe na hips fulani hivi, awe amejazika kidogo. Wewe wa kwako yuko vipi?
Mi binafsi napenda mwanamke ambaye amejaajaa. Napenda mwanamke aliyejaajaa, mwanamke mzuri, and mimi ndo ugonjwa wangu huo. Yeah. Mwanamke mwenye shape ndo mimi napenda. Yeah.
Na jana nilikuwa nasikiliza Wasafi, nilikuwa nafanya kipindi, ukasema wanawake sasa hivi wanakuja DM sana, wanakusumbua. Unafikiri kwa sababu gani wanakuja sana DM?
Maybe sijajua kwa sababu kutoka labda na muonekano wangu, kimo changu, kuna wengi wanapenda the way nilivyo, na kuna mwingine anakuja tu kwa sababu zake mwenyewe. Siwezi jua kila mtu anayekuja kwenye kuni DM ana nia gani. Umeona, lakini wote wanakuja kwa lengo moja, kwamba wanakupenda, wanakutaka kimapenzi. Na mimi kama mwanamume huwa mara nyingi sifuatilii sana message zao, huwa nafuta, huwa sijibu. Nasoma afu napita, sijibu.
Na sisi wanaume kwenye mahusiano ile unakuta uko na girl wako, Lakini anakwambia bana, mimi napenda sana bana kifua chako, mimi napenda bana kitu fulani, napenda nini. Mara nyingi wengi huwaga wanasemaga nini, unapenda nini kwenye mwili wako?
Umbo langu. Yes.
Namna ambavyo ni mrefu.
Yeah, umbo langu jinsi ninavyo. Maana mwanangu, wewe mwenyewe kama unavyoniona navutia. Yaani mwenyewe umeniona nimevutiwa ndio maana umekuja kunifanyia interview. So hata kwa wanawake ni hivyo hivyo, kuna wengi ambao wanapenda kuwa na mimi kwenye mahusiano na kuna wengine wanapenda tu tuwe marafiki, kuna wengine wanapenda kupiga picha. Yes.
Bana, I say the Giant, asante sana. Mimi nakutakia kila laheri kwanza kwenye mlima Kilimanjaro. Mimi mwenyewe niko na plans za kupanda mlima Kilimanjaro na pia Tanzania wewe kuwa chombo cha utalii, yani kuna watu wanakutafuta, wazungu umesema wanakuja wageni kwa sababu yako, unawapeleka mbugani na mlimani pia. Hata sisi tumejaliwa pia Tanzania tuna bahati hiyo. Kwanza rais ni mwanamke, lakini pia kuna mwanamke Rwanda kike alipanda Mount Denali, na amepanda milima mingi, lakini mlima mrefu kuliko wote duniani Everest. Unamfahamu binti huyu?
Yeah, nasikiaga ila sifahamu vizuri sasa.
Basi siku ambayo the Giant anapanda mlima, basi na mimi natamani tuwe wote, tuwe pamoja.
Basi, yeah, pia nashukuru sana na nafikiri hiyo siku itafika kwa sababu nawishi sana, naishi kufanya tour. Natamani kuwa Mr. Tour Guide wa nchi yangu kwa sababu pia natamani sana ningepata support kutoka serikalini, waziri wa utalii aweze kunisupport na wizara ambazo zinahusisha na mambo ya utalii waweze kuniangalia, tuweze kushirikiana kwa pamoja kuitangaza nchi yetu, kwa sababu mimi tu nilivyo ni kivutio tosha. Kwa hiyo mtu ukiachana na wanyama sijui twiga, pia mtu akiniona mimi lazima ashangae, sasa wazungu. So kitu kingine ambacho nataka kusema kwamba kwa wale watu ambao wanatamani tufanye kazi, maybe kampuni wanatamani kunitumia niwe brand ambassador wao, wanaweza kunipata kwa namba za simu ambazo ni 0689591590, 0689591590.
Bana, asante sana, naamini kabisa lile ambalo ulikuwa unatamani nimuulize the Giant jitu mwitu, nafikiri nimemuuliza. Kama kuna ambalo sijamuuliza, niachie comment yako kupitia YouTube channel ya Motown TV, hakikisha una subscribe, lakini pia unaweza kunifollow pia mimi Instagram, napatikana kwa jina la Said Mbegu Official, na jamaa anatumia the Giant Julius, unaweza kumfollow pia. Lakini behind the camera Munir. Asante sana, endelea kusupport, subscribe, usisahau kushare link na wenzako waweze kuona maajabu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu, namna ambavyo ameumba vitu vikubwa vikubwa. Mimi sijawahi kufikiria kama ningekutana na mshikaji mrefu kiasi hichi bana. Asante sana. Mimi naitwa Said Mbegu.